Tundu Antipas Lissu ni mmoja kati ya viongozi wa upinzani ambaye anaaminika kuwa anapenda sana sheria kuheshimika. Anadaiwa kuwasaidia watu wengi sana ambao wamefungwa ama kuwekwa mahabusu kwa makosa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kisheria na kujieleza. Ufahamu wake mkubwa wa sheria unamfanya Lissu awe ni kiongozi anayejiamini kupitiliza. Kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao pamoja na kujiamini kwake kulikopitiliza, watu wengi wanamuogopa na kumuona kama ni mkorofi sana. Nitajaribu kukuonesha utata wa Tundu Lissu ambao ameufanya sehemu mbalimbali ambako anaona kwamba sheria zinakuwa haziheshimiki ama kuna kuwepo na ukandamizaji fulani. Kwanza hapa Lissu alikuwa akipambana na askari ambaye aliona kama anavunja sheria kutokana na askari hao kutaka kumchukua mteja wake, yaani mtuhumiwa aliyekuwa akimtetea mahakamani bila kumweleza sababu za kufanya hilo. Angalia mpaka mwisho, hapa kuna vuta ni kuvute, kuna vurumai na mgogoro mkubwa unaotokea ambapo Tundu Lissu anagoma mteja wake kukamatwa na polisi kwa sababu anadai polisi hawajaheshimu sheria zinazosimamia utaratibu wa kumkamata mtuhumiwa.
Rudi mahakamani katika chumba cha hakimu.
Basi hamna shida.
Nyie polisi mnafanya nini? Mnafanya makosa sana.
Yaani mheshimiwa, ungenisikiliza mimi.
Mimi nimekwambia hivi, niambie mie wakili wako. Niambie hivi, namkamata mteja wako kwa kosa hili. Ndio unachotakiwa kufanya. Huna mamlaka ya kusema nataka kukaa naye masaa 4. Wewe nani? Kama polisi mwambie kosa lake.
Nasema hivi.
Akiwa chini yako, hata kwa saa moja, hata kwa saa moja yuko chini ya ulinzi.
Hata kwa dakika moja. Hivi ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na hawezi akawa chini ya ulinzi kama hana. Sasa anakosa gani?
Na anakuwa ngoja, mimi naweza nikamzuia kama hana kosa namwachilia.
Mwambie kosa lake.
Lakini masaa 4 nishtaki.
Ili umzuie lazima umwambie anakosa gani.
Au
Ili umzuie inabidi umwambie anakosa gani. Ni hivyo. Ili umzuie inabidi umwambie anakosa gani.
umekwenda kwa kifungu cha 11 kwamba kumjulisha kosa lake.
Kaka.
Wachana kwa akili kumjulisha kosa lake. Mimi kwa mimi siko. Lakini sheria inaruhusu kukaa na mtu masaa 4.
Kwa utaratibu sheria ipi hiyo?
Si pia inaruhusu.
Hiyo wapi? Wapi nikupe sikia unionyesha kwamba wewe unaweza ukanikamata unaambia njoo nikae naye masaa 4. Wapi?
Ngoja tumpe sio sheria ipo, atuoneshe yeye.
Iko hapana, hapana, hapana. Tutagombana.
Hapana, tumpe sheria utuoneshe. Hiyo sheria unayosema wewe.
Wewe ujue.
Huwezi tuoneshe wewe.
Mimi ninachosema
Eh?
Taratibu tunamwambia
Taratibu.
wewe sema anakosa gani tu?
unamkamata kwa kosa gani?
Anakosa gani?
Kwani kana masaa 4 ni
Wewe unakaa naye masaa 4 namna gani? Kwa nini?
Jina mwambie ni kwa kosa gani mkamatie, basi umemaliza ubishi.
Kwa nini?
Kama hamna kosa basi
Au arudi kwa mwanasheria wa serikali, mwanasheria wa serikali akupe mwongozo kwamba huyo mtu.
Hawajaambiwa na mwanasheria wa serikali, state attorney yuko pale. Wewe bwana mdogo,
malalamiko yameenda saa ngapi?
mkamwambie state attorney huyu mtu anakosa gani ili mkamate.
Ndio maana tulikuwa tunataka tukae naye
ndio maana usiondoke naye sasa kwanza.
Mkamwambie sasa. Sikiliza.
ili kama
Kadeba
Yuko huru.
hana kosa lolote
Sikiliza afande wangu. Ukisema nani? Nisimwachie wakati yuko nini?
Ndio ninavyosema hivi, wewe ukae naye hapa nikamuulize, sio utake jamii, ukae naye hapa hapa.
Mtume huyo, mtume huyo.
Nenda mimi mwenyewe. Kwani ni mtume, nenda mimi mwenyewe.
Nenda basi. Nenda.
Mshtaki kwa wapi? Nenda hapa.
Kwa nini?
Huyu anaelewa huyu.
Ameachiwa. Sikiliza.
Kifungu kile sasa mheshimiwa sina.
Sikiliza bwana.
Kidogo siongea.
Niambieni amefanya kosa gani? Basi.
Kifungu kile tumwachie.
Amefanya kosa gani?
Kifungu kile tuachie kidogo kidogo kile.
Kipi?
arudi, mrudishe tu mahakamani.
Hapana, hapana.
Tumpeleke mahakamani. Mahakama imekwisha sasa
Nyie kwa nini mnafanya makosa namna hii? Hii sio sawa sawa.
Otherwise atafute upenyo akimbie zake kwa yupo.
Hapana. Hapana.
Wewe sio kazi yako kuzungumza kauli hiyo.
Mimi ni wakili wake.
Na sio kauli yako, hutaki kuzungumza. Wewe wakili mahakamani, ukiwa nje, wewe kazi yako kuwatetea watu mahakamani.
Hapa ni mahakamani.
Wanapokuwa mahakama nje ya mahakama.
Mahakama hapa ni mahakamani.
Mahakama ni ndani chemba pale. Sio kwa pale.
Oho.
Pale ndani ndio. Ile ni eneo la mahakama.
Oho.
Au sio? Na ndio maana mule ukipiga kelele wakushtaki mule, lakini huku
Oho.
Kazi ya wakili sio kumtetea mtu mahakamani tu, popote pale ambapo haki yake naona ina.
Wewe mahakamani.
Ngoja, kwa hiyo tunapokuja polisi kule tunafanya nini? Kuna mahakama
Pale sasa wewe unakuja kuzuia haki yako kuja kukuwepo kama nani, unafikiria unakuwa kama si haki yako pale kusikiza yale yanayoandikwa.
Sawa.
Tatizo mnafanya
Huna uwezo pale wa kutetea yale ambayo wewe utakuja kutetea mahakamani.
tatizo ni mazoea.
Hamna mazoea.
Mazoea ndio yanawasumbua nyie.
Hamna.
Kweli.
Ameachiwa kwa kifungu cha 200
Ndio.
na kifungu kinasemaje?
Kinasema hivi, akiwa discharged anaweza kukamatwa kwa ngoja.
Ndio hiyo tunalo.
Anaweza kukamatwa kwa kosa hilo hilo. Manake utaratibu unaanza upya.
Sio lazima leo.
Sasa utaratibu unaanza upya namna gani?
Leo sio lazima, leo sio lazima.
Ngoja.
Kwa umesema leo hawezi kukamatwa.
Utaratibu unaanza leo vipi?
Eh?
Utaratibu unaanza leo vipi? Mwambie kosa. Hiyo ndio ya kwanza. Mwambie kosa na kukamata kwa kosa hili hili hili. Twende kituoni. Ukimwambia hivyo mimi sina shida.
Ngoja kwanza yeye anajua kosa lake la
Halijui wewe unayemkamata angekuwa
Kosa lake limeshafutwa huko. Wewe sasa kama ni kosa hilo hilo wewe sema kosa lake lipi?
Ngoja naenda naye kwa Mwijage nifikirie.
Hata hivyo, polisi walipoanza kutumia nguvu kumkamata mhusika, Lissu aliamua kulegeza kamba na kumwambia mteja wake awafuate polisi. Kwa hiyo hiki ndio kilikuwa ni kisa hasa na vurumai kubwa ambayo Lissu alisababisha kutokana na kile anachoamini kwamba ni kutetea sheria kuheshimika. Lakini pia hapa akiwa anaongea na wananchi kipindi anatafuta wadhamini wa kumdhamini ili aweze kupitishwa kuwa mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kimsingi Lissu alizungumzia vitisho anavyopokea vinavyomtishia uhai wake. Hapa bila uoga wowote anamtaja Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi na mkuu wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi bila uoga kabisa. Lakini pia anatoa vitisho vikali kwamba kitanuka kama uonevu wowote ukifanyika dhidi yake ama chama chake. Kiukweli kwa namna ambavyo anaongea kwa kujiamini, ni Watanzania wachache sana wenye ujasiri wa kuongea namna hii.
Tulidhani wanatania. Nimeishia kukaa nje ya nchi miaka 3. Kwa tunaposikia wanasema atauawa, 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 hapana, sio pole. Tunataka kuchukua hatua. Tunaelewana? Wakianza kutishia tishia hivi, tumwambie mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, na tumwambie mkuu wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi Diwani Athmani Msuya, tumwambie kwamba hawa wanaotoa vitisho vya mauaji yawe ya sumu au ya kitu gani, ni wahalifu wanaotakiwa wakamatwe, washtakiwe kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Msipowakamata kama ambavyo hamkuwakamata wakati ule, mara hii hakutakuwa na wasiojulikana. Mara hii hakutakuwa na wasiojulikana. Ni hivi, dunia nzima inafahamu na wameshaambiwa hadharani, wametajwa kwa majina. IGP Sirro, huyu nani mkuu wa usalama wa taifa Diwani Athmani Msuya na wengineo wanaohusika na ulinzi na usalama wametajwa kwa majina. Mkiruhusu mauaji tena, mnashughulikiwa nyie wenyewe binafsi. Msitoke Tanzania. Na Watoto wenu wasitoke Tanzania na msinunue chochote nje ya Tanzania. Tusitishane, tusitishane, tufanye uchaguzi wa haki na ulio huru. Haya mambo ya kutishana tishana, sijui atawekewa pingamizi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.